Another trending story, living like a savage bwana. Dada yetu Rita amevujisha picha nyingine ambazo hivi sasa tena zimeshazua gumzo na taharuki kwenye mitandao. Alivujisha voice note, lakini pia na mazungumzo aliyokuwa anafanya na Idi Santos ambaye ni mdogo wa Nasib Diamond Platnumz, na ikaonekana kwa hivi sasa Rita ametaka ubaya na familia ya Wasafi, licha ya akina Uncle T Juma Lokole, lakini pia na watu wa karibu sana wa Usafini kuweza kumtetea Zuchu na kumuona kwamba yani katika wanadada ambao hawatokaa kwa kuhema vizuri hapa mjini Dar es Salaam kuu Dar es Salaam, basi ni Rita, baada ya kuonekana kwamba amekuwa na ulimbukeni wa kufanya mapenzi na mastaa, example like Diamond Platnumz, akina Ali Kiba, akina Harmonize, yani kwake yeye imekuwa ni kama kaushamba fulani, na ndio maana hivi sasa amekuja na matukio ambayo yeye anayalilizi, na ndio maana kiuhalisia Juma Lokole alizungumza kwamba kitendo anachokifanya Rita ni kwamba inaweza ikamkosesha hata mwanaume mwingine, kwa sababu kila mwanaume atakuwa anahisi kabisa kwamba yani hawezi kuwa comfortable na Rita kwa sababu ana uwezo wa kuvujisha pia siri ambazo unaweza ukawa umefanya naye, lakini pia at the same time mnaweza pia mlishawahi kupitia moment ambazo hazikupaswa watu waweze kufahamu. Sasa ndo hiki ambacho kinaendelea. It means kipindi ambacho anapigiwa simu na Idi Santos, kiuhalisia Idi Santos alikuwa anaamini kwamba anaongea na shemela wake, shem darling wake, ambaye alikuwa anataka Diamond na yeye wakae sawa, maisha mengine yaendelee. Lakini siri kinachoendelea ni kwamba ni uchafu, ushamba na ulimbukeni wa mapenzi kwa dada yetu Rita, ambaye hivi sasa ametengeneza uhasama mkubwa na dada yetu Zuchu. Bifu bifuni, basi Zuchu pamoja na Rita wanaingia katika ulingo wa moto wa kutupiana maneno, na ndo maana ikumbukwe neno alilolizungumza dada yetu Rita kwamba Zuchu ni kinyago cha Diamond. It means kwamba yani kiuhalisia amedharau ndoa mpaka hadhi ya Zuchu. Kwa hiyo ni bifu ambalo amelitaka na amelivalia njuga kuweza kutaka uhasama ukolee na uadui uendelee kati ya yeye pamoja na Zuchu na familia nzima ya Wasafi.